Ni furaha iliyoje tumekutana tena leo siku ya Jumatatu tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2016 katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mahakama Kuu ya Tanzania imejipanga kuboresha utoaji wa huduma kupitia mpango mkakati wa miaka 5 wa kuboresha maboresho na utoaji haki na kuongeza idadi ya mahakama, ambapo hadi sasa tayari mahakama ya mafisadi imeanza kufanya kazi. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Mpango huo wa miaka 5 unalenga kuongeza wigo wa usikilizaji mashauri, kujenga imani kwa wananchi, kuongeza idadi ya mahakama pamoja na kuboresha huduma za kimahakama, ambapo utagharimu bilioni 140 za Kitanzania. Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Mohamed Chande Othman anataja miongoni mwa maboresho ya huduma za kimahakama kuwa ni pamoja na kukamilika kwa mahakama ya mafisadi ambayo tayari imeanza kufanya kazi.
Mahakama hii tunaweza kusema imeshaanza kufanya kazi kwa sababu sheria yake iko tayari, kanuni zake kwa hizo zimeshatoka, zimetoka GN 267.
Mpango huo wa maboresho ya mahakama utazinduliwa Septemba 21 na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli.
Tunataka kila wilaya iwe na mahakama yake, kila mkoa uwe na mahakama yake ya hakimu mkazi, na kila mkoa uwe pia na mahakama kuu yake.
Kwa mujibu wa Jaji Mkuu wa Tanzania, takribani asilimia 47 ya wananchi sawa na watu milioni 21 hawapati haki za kimahakama kutokana na uchache wake, ambapo mpango huu utasaidia kusogeza huduma kwa wananchi.